Sasa serikali imekuwa ilitangaza juu ya haya maafa kwa kupitia wadau mbalimbali, kila aliyeguswa, taasisi na watu binafsi, tumekuwa tukichangiwa michango mbalimbali ambayo iko rasmi. Hivyo kwenye mazungumzo yangu, kwanza naomba nitoe ufafanuzi wa hata hizi hatua namna zinavyochukuliwa na kitu gani kinafanyika kwenye maafa. Ndugu zangu wananchi, swala la maafa ni swala ambalo lina sheria na kanuni zake. Iko ofisi maalum kitaifa inayoshughulikia maafa ambayo ni idara ya maafa, iko chini ya ofisi ya waziri mkuu, ambayo inaunda kamati ya kitaifa ya maafa. Baada ya hapo, ukiteremka ngazi ya kitaifa, kuna ngazi ya mkoa ambayo iko chini ya mkuu wa mkoa, na iko ngazi ya wilaya ambayo iko chini ya mkuu wa wilaya. Katibu wake ni mkurugenzi wa halmashauri, mratibu ni afisa idara ya mipango na wajumbe wengine. Inateremka ngazi ya kata mpaka ngazi ya kijiji. Ndiyo maana tuna kamati ya maafa ya kijiji. Wajumbe wa kamati ya maafa ya kijiji wapo? Asanteni sana. Huo ni mwongozo umeanzia kuanzia taifa mpaka chini. Lakini katika ile miongozo ni kwamba misaada yote inayotolewa kwa ajili ya shughuli ya maafa ni lazima kwenye ngazi ya wilaya iwasilishwe kwa mwenyekiti wa kamati hiyo, ambaye kamati hizi zote za kata mpaka kijiji ziko chini yake, ambaye ni mkuu wa wilaya husika. Alafu kamati ya wilaya kwa kushirikiana na kamati hizi ndogo nyingine zitapanga mpangilio wa nani, wapi, wakati gani, kwa namna gani au watu waweze kufanyaje kunufaika. Hivyo naomba niweke ufafanuzi vizuri. Yawezekana ulipokumbwa na maafa ulikuja kushikwa mkono na jirani, ulikuja kuonwa na kiongozi wako mwingine. Hizo taratibu zote zilizofanyika sio sehemu ya mwongozo wa kamati ya maafa. Kwa hiyo kamati ya maafa inayoongozwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ilipokea misaada mbalimbali. Hivyo ndugu wananchi, leo hii tumekuja kuanza zoezi la kuanza kutoa misaada ile ambayo tumeipokea kwa pamoja. Ziko nahau mbalimbali zinazungumzwa kuhusiana na misaada hii, lakini haya niliyozungumza ndio misaada ambayo serikali kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya ya Mafia imeweza kupokea. Lakini la mwisho ni kwamba ukubwa zaidi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alielekeza ofisi ya Waziri Mkuu idara ya maafa kuweza kuipatia wilaya ya Mafia shilingi milioni 71 kwa ajili ya ununuzi wa chakula ambapo ni unga pamoja na maharage. Even tuko kwenye maafa, lakini kuguswa kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye pia anahitaji pongezi. Hata kama ndio tuna huzuni, lakini panapobidi makofi lazima tupige makofi, sio kiasi kidogo. Mchakato unaoendelea kwa sasa hivi ni ununuzi, kwa sababu yako maelekezo ambayo yalitolewa kuhusiana na taratibu za manunuzi ndizo ambazo zinazoendelea. Tunaamini mpaka wiki ijayo shughuli ya manunuzi yote itakuwa imekamilika na mzigo utakuwa umeshafika kisiwani Mafia na tutaanza ugawaji upande wa chakula. Lakini leo hii ugawaji utakuwa umebezi kwenye vitu vya aina tatu. Kitu cha kwanza, tutagawa magodoro kwa wale watu ambao alikumbwa na maafa akaweza kuhama, ikawa nyumbani kwake kukaliki, akahama na kwenda kutafuta hifadhi sehemu nyingine, lakini mpaka sasa hivi bado hajarejea na hali ni mbaya. Lakini pia wale ambao walikumbwa na maafa wakahama wakarejea watapewa pia nao nini, blankets. Lakini tutaenda kwenye kituo cha afya pamoja na shule zetu kwa ajili ya kutoa vitakasa na vifaa vya usafi, ikiwemo vifaa tiba pamoja na vifaa vya usafi ikiwemo sanitizer na vitu vinginevyo.
Namshukuru Rais wangu Mama Samia kunipa msaada wa maafa. Naishukuru na kamati yote ya maafa ya wilaya na uongozi wake.
Kimetuasili mpaka sasa hivi tunakaa kwenye vichuguu kama vile tunaweza kusema labda ni wanyama fulani, kwa sababu hali yetu mbaya. Tunaomba serikali ituangalie kwa jinsi tunavyoishi.
Nashukuru sana kwa kuniletea godoro na misaada mingine yote niliyopata, nashukuru. Namshukuru Mama Samia kwa kutuwezesha kupata msaada huu. Kwa mimi binafsi sina sehemu ya kukaa kwa sababu nyumba yangu imedondoka yote. Maisha yangu ni magumu kwa kweli. Nimepanga tu kwa mtu na watoto wawili naishi nao. Kwa hiyo nashukuru kwa msaada huu utaniwezesha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Shukrani nyingi sana kwa mkuu wa wilaya hiyo ya Mafia pamoja na Mama Samia. Nashukuru zangu, natoa shukrani zangu za dhati. Hali tuliokuwa tumepata na habari ya kimbunga hii. Kwa hiyo hatuna makazi pa kukaa, wengine tunahifadhiwa na watoto wetu. Mpaka sasa hivi kupata msaada huu tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu. Mungu ajalie afya njema.
Tunashukuru sana wenzetu kutuletea msaada. Tumetekeleza majumba yamebomoka kabisa, yamebangwa na mnazi na maji tele ndani, na tumehama majumba, hatupo kabisa maeneo yale pale. Mama Aziza na Mama Samia Suluhu kuja kutusaidia msaada kama hii. Mungu ajalie waendelee maisha yao mazuri sana.
Nashukuru kwa msaada uliotoka, nimeupokea alhamdulillah, nashukuru. Pia namshukuru Mama Samia, namshukuru mkuu wa wilaya.
Tunatoa shukrani za dhati kwa msaada ambao tuliopata kwa magodoro kwa awamu hii ya kwanza, na pia tunashukuru sana kwa sababu imetukumbuka serikali na inatujali. Kwa hiyo tunatoa shukrani kubwa nyingi. Na hali yetu ya mwanzo ya maafa ilikuwa ni ngumu, ngumu zaidi, kwa sababu tulikuwa tunashindwa kufanya kazi, upatikanaji wa chakula, hata pia watoto wetu uendaji wa shule walikuwa pia wanaenda na njaa. Kwa hiyo tunashukuru serikali pia imetuahidi kwa mpango wa kutuletea chakula, tutanufaika, tunashukuru.